Na kweli nimeamini, piga kelele kwa Wachaga. Piga kelele kwa Wachaga. Oya, jiji la Dar es Salaam limepoa. Mji kimya. Mimi sina kwambia ni kila siku Wachaga ndo wanaongoza kwa mabiashara. Wachaga ndo wanaongoza kwa mzunguko wa hela. Mmeamini? Mmeamini? Oya, nimeamka asubuhi kwenda kutia lori langu mafuta. Mama, mama, mji umepoa, hakuna hata foleni. Ndo kila siku, ndo maana leo nimekuaminisheni kuwa Wachaga ndo wa kwanza kutafuta maisha hapa duniani na ndo Wachaga wa kwanza kuweka nini? Miundombinu. Nyi angalieni, mtu yeyote amka leo, angalia jiji lilivyopoa. Ndio ujue piga kelele kwa Wachaga. Wachaga wanaweza, nikikwambieni mnabisha. Wachaga ndio wanaongoza mzunguko wa hela mkoa wa Dar es Salaam. Bisha, bisha usibishe. Wachaga ndio wanaongoza kwa mzunguko wa hela Dar es Salaam. Sawa, huu mkoa wa Dar es Salaam Wachaga ndio wanaleta miundombinu ya hela. Umeamini sasa? Angalia mkoa ulivyotulia. Vichogo wote hawapo, wameondoka. Mmebaki nyie mabichwa boksi tu, hamna lolote, mmekalia maneno. Haya sasa mimi ndo mtanisumbua. Maana mimi kwa sababu maisha yangu nilikuwa naomba, lazima na mimi nikusaidieni sikukuu hii. Siwezi kukunyima kwa sababu mimi bado maisha yangu sijui lini. Na mimi kutwa nilikuwa nashinda stendi, napiga debe, nachukua vya watu. Sasa mimi ukiniomba 5,000 10,000 kwa nini sikupi? Ndio maisha yetu ya kawaida mafukara. Kwa hiyo mpo na mimi Dotto Magari. Ndio maana nakwambieni kila siku hakuna sofa. Mabosi wote wako kwao Uchagani saizi. Wanakula divai tu. Nyura Masawe, Ode Stilima, kule mlimani ulienda, Tailo, hebu mwambie Jose aende mlimani kidogo. Ndo maisha. Maisha sio mpaka uende Ulaya. Mtu akatai kwao, nyumbani ni nyumbani. Ukimwona Mchaga kipindi hichi kabaki Dar es Salaam ujue ana mauaji Moshi. Huyo mwizi. Hakuna Mchaga alobaki Dar es Salaam. Yaani ukimwona Mchaga kabaki Dar es Salaam huyo ana mauaji mwizi. Na mimi ndugu zangu wa Zalamu hii hapa nimeamka nayo. Hawa Wachaga mnawasema wamenipa hii na mimi nakugaieni. Ndo naamka lori langu linaoshwa, maisha ya kawaida. Tunajua maisha yetu ya kupanga sisi. Jump jump no position, tunajilembea kila siku. Vimvuli tu nyumbani. Kwa sababu tuna watoto, tuna familia, tunazidi kuweka mashedi tu maisha yaendelee. Wewe unakaa na nani? Kaa naye. Wewe sijui uko na nani? Kaa naye. Mjomba hujamaliza tu. Maliza bwana, ndo maisha yetu haya. Pia tujisifie magari yetu, magari haya tunapewa tuuze ya biashara. Ili hapa Sun City. Sawa bwana, milioni 55, mashine yuko imetulia diesel milioni 55 na. Yaani najidai. Na sijawahi kukuambia magari yangu. Haya magari yote napewa niuze. Sema jina langu lina dhamana kubwa kushinda wewe mwenye elimu, kichogo. Sura yangu kitambulisho cha taifa. Osha mjomba bwana, tukatafute riziki. Hatushindani na mtu maisha duniani haya. Wewe shindana tu. Sisi tuko vile vile kila siku. Oh, mbona mwenzio alikuwa na nani? Mbona mwenzio sio alikuwa na nani leo kwenye concert ya nini? Oh, ukilala, ukiamka na alikuwa kwenye concert na nani? Yote maisha ni yale tu. Kinachotakiwa mzigo. Kinachotakiwa mzigo. Hata ukiona maburungutu, hata ukionyesha hii kidogo, ndio heshima. Hii ndio inakuonyesha njia duniani. Hii ndio inaleta uadui. Hii ndio inafanya umnunie mwenzio. Hii ndio inafanya kila mtu umuone wewe kichogo, wewe ujione wewe una mabawa hii. Yaani oya, si ya kusema babu, kama una elimu yako, elimu yako ipeleke kwenye pesa. Mtakuwa una akili. Hii ndio inamfanya umnunie mtu, hii ndio inamfanya umzuru mtu, hii ndio inafanya umchukie mtu, hii ndio inajifanya ujidai barabarani upite taa nyekundu, hii ndio inajifanya wewe mtu akikusemesha umuone kama vile kijiti. Jamani, tuheshimiane. Wewe kuwa na nani, sijui unaenda na nani, sijui kuwa wapi, maisha ni haya haya. Wote tuna deni kwa Mwenyezi Mungu. Vimba fanya nini, kumbuka una deni. Ndio maana si maisha yetu ya kizalamu ya kawaida tu. Wewe sema, maana Ulaya kote tushamaliza, tushaenda nchi zote. Tumerudi kwa mama yetu Kizimkazi, tunaendelea kujenga taifa. Mlinzi wangu na miaka naye 10.